Patrick anavivaa viatu vya Kanumba zaidi ambavyo anafanya hivi sasa.
Mimi naona tayari ameshaanza kuvivaa, lakini kuna mambo mengine mwenyewe anayatafutia siku maalum kuyazungumza. Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu baadaye mwenyewe atakuwepo hapa, labda atazungumza mwenyewe kwa urefu zaidi.
Na pia tunapomzungumzia Patrick, kuna kipindi anatoka Patrick alitoka katika character ambaye akiwa mtoto, na Kanumba alikuwa anapenda sana watoto, na tuseme ndo msanii ambaye alianza kuwatumia watoto, na kweli baadhi ya watoto ambao walikuwa ndo tunakuwa kwa kipindi hicho sisi hapa tulikuwa tunapenda zile character za watoto, na ilikuwa ni ngumu sana kuona character ambazo zinapita za watoto, ilikuwa ni ngumu sana. Hadi sasa hivi watoto hawatumiki sana kama main character. Umeona? Unafikiri labda Kanumba alifanya vile ni kwa kusudi gani hasa kwa watoto?
Kama unavyosema, alikuwa anapenda sana watoto na alifanya vile kuibua vipaji kwenye nchi za wenzetu.
Mm.
Pia kama tunavyoona wanaibua vipaji mtu akiwa mdogo sana kuliko ni akiwa mtu mzima. Akiwa mtu mzima ina maana kile kipaji alikuwa nacho ila kilikuwa hakikujulikana, lakini ukikiibua tangia mdogo ina maana unazidi kumjenga katika misingi ile na anakuwa nayo, naye anajitambua kuwa mimi hichi kitu nitakiweza.
Mm.
Kwa hiyo naye alikuwa kazi yake ni kuibua vipaji vya watoto wafikie malengo, na mara nyingi alikuwa anawatumia wakati wa likizo ili waendelee kusoma, na alichokuwa anawalipa kilikuwa kinatusaidia mpaka wazazi kulipa ada.
Mm. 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 Mm.
Kwa mara ya kwanza kati ana kutrace kumtaka kijana wako kufanya naye kazi, unakumbuka hiyo moment ilikuwaje? Yani ruhusa ilikuwaje mpaka kumpata na connection ilikuwa vipi?
Tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya filamu inaitwa White Maria.
Mm. Mwaka gani huo?
Siwezi kukumbuka.
Mm.
Ilikuwa kwa Mtitu Game Fest Quality.
Mm.
Wakahitaji mtoto, wakaletwa watoto kadhaa pale, wakawa hawakuweza vizuri.
Mm.
Kauliza nani ana mtoto wa umri wa miaka kuanzia miaka 9, mimi nikasema yupo, alikuwa yuko shule Upanga. Na pale Mtitu Game ofisi zake zilikuwa mitaa ya Fire pale kama Upanga fulani hivi.
Mm. Mm.
Akatoka Kanumba na Maya wakamfuata shule, walivyomuona wakasema mama huyu anatufaa na tumeshampima nguo, kwa hiyo atacheza.
Mm.
Ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake.
Mm. Na pia Jennifer, ukaribu wenu uko vipi pia?
Jennifer pamoja na mama yake tuna ukaribu sana, yani tumetoka kwenye urafiki tumeingia kwenye undugu.
Mm. Mm. Mm.
Chochote kinachofanyika nyumbani kwetu au nyumbani kwa kina Jennifer tunashirikiana vizuri sana, kiasi kwamba mpaka wao wenyewe wanasema wanadumu kwenye ukaka na dada ili waendelee kudumu, kwa sababu wakiingia kwenye mambo ya mahusiano, wakikorofishana, wakiachana, hiyo ndio imekufa, watapotea milele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaona bora wabaki kwenye undugu ili waendelee kuwepo miaka mingi zaidi. Unajua undugu hauishi, lakini mahusiano huwa yanakatika na watu wanapotea.
Yeah.
Kwa hiyo hizi taarifa za vijana wako kuwa kwenye mahusiano sio za kweli.
Ni
Hata yeye mwenyewe mkimwona mtamuuliza, kwa sababu wale sio ndugu wa kuzaliwa, hamna kipingamizi chochote, lakini wenyewe tu wameamua kuwa wawe hivyo.
okay. Yeah. Mm. Ni moment, na pia ni moment ya picha gani nyingine ambayo labda inakukumbusha vitu vingi? Ukiangalia hapa kuna kuhusu
Kuhusu nini? Kuhusu hizi picha nazoziona? Vitu vingi sana.
labda Ruge, kuna Majuto hapa.
Yaani vitu vingi mno. Kwa sababu kwanza nilikuwa na project, nilikuwa nakaribia kwenda kumuona Ruge.
Mm.
Ikatokea hiyo bahati mbaya.
Mm.
Taarifa za kifo cha Ruge nimezipata nikiwa kwenye ndege natua Mwanza.
Mm.
Tulienda kwenye event ya siku ya mwanamke. Ndio tunapigiwa simu Ruge amefariki.
Mm.
Nilinyong'onyea sana. Hali kadhalika Maunda ni mtoto wangu, tumefanya naye kazi nyingi.
Mm.
Bikidude mtu wa kutupa burudani, si unajua wakongwe tena.
Mm.
Mambo ya kihalati.
Mundazolo.
Yaani Maunda nimefanya naye kazi nyingi, lakini zilikuwa za radio ama za wa hapa hapa kama mnawajua, walikuwa Msasani kule.
Mm. Mm. Mm.
Tumefanya naye na alikuwa ananiimbia, kuna nyimbo zake alikuwa ananiimbia sana kwa sababu alikuwa na sauti nzuri.
Mm. Mm. Na pia ukiingia kwenye dance kule kuna Banza Stone. Unajua wewe ni mkongwe muziki huo unauelewa vizuri.
Sana.
Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Banza Stone, na pia mtoto wake sasa hivi Stone naye anafanya vizuri kwenye tasnia, ni kama kamrithisha, lakini kwenye burudani nyingine, yani ya Bongo Flava. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Banza Stone?
Burudani alikuwa anatupatia na alikuwa akiniona popote anakuja ananisalimia.
Mm. Mm.
Tulikuwa ni watu wa kuzoeana katika staili hiyo.
Mm.
Kifo kama kifo kinatisha na kifo kinasikitisha, kwa sababu yule mwezi huu utamuona tena, utamuona kwenye picha, utamsikia tu jina.
Mm.
Kwa hiyo nawakumbuka wote wote, nashindwa kumuelezea mtu mmoja mmoja, lakini tunawakumbuka baadhi ya majukumu.
Mm. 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 Sahihi kabisa.
Okay. Cha kwanza tunataka tufahamu uwepo wako hapa umejisikiaje, lakini the whole idea ambayo ipo hapa unaitazamaje ukiwa kama msanii pia?
Najisikia vizuri, najisikia faraja kama ilivyo faraja kwa tasnia, kwa sababu waliotangulia mbele za haki wametuachia alama nzuri, ndio maana tunawakumbuka kama hivi. Na ndugu zao wakiona tunawafanyia ndugu zao kitu kama hiki, nao pia wanapata faraja pamoja nasi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukiangalia kila picha hapa ukiona aliyeondoka ameacha alama nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Mapungufu kwa binadamu ni kitu cha kawaida, lakini kila aliyeondoka ameacha alama nzuri.
Okay. Kwa kweli ni tuseme umekuwa ni mkongwe sana kwenye tasnia hii ya filamu. Tumeona kuna wakongwe wengi wameshaaga dunia na pia kuna macelebrity ambao waliweka tasnia katika sehemu nzuri kama Steven Kanumba na kuna baadhi wengine. Tunajua Steven Kanumba ni kama family friend kama sikosei, back in days mpaka anafariki. Mtoto wako pia alitokea kwa Steven Kanumba kama sikosei. Kwako wewe, kwa Steven Kanumba ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi kwenye kwako wewe kama family friend?
Kwanza namuombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Nakumbuka ucheshi wake, nakumbuka misimamo yake, nakumbuka jinsi tunavyokuwa kazini anavyotuhendo, nakumbuka wema aliyenitendea kwa mtoto wangu.
Mm, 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 yeah.
Mpaka leo hii Patrick ni mwigizaji na jina la Patrick limetoka kwa Kanumba, kwa kazi ya Kanumba.
Mm, yeah.
Namshukuru sana katika hilo, lakini namkumbuka kwa mambo mengi.
Mm,
Patrick akikwama chochote anasema angekuwepo Anko Kanumba isingekuwa hivi.
mm, mm,
Iwe kwenye maisha ya kawaida nyumbani, iwe kwenye maisha ya kazi.
mm, mm,
Kwa sababu alimfahamu Kanumba akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo nahisi yeye alikuwa anafikiri Kanumba ni ndugu yetu wa damu.
yeah.
Nahisi kitu kama hicho.
Mm, mm,
Mapenzi yake kwa Kanumba jinsi yalivyo. Na ndio maana huwa anakaa, anaenda pale kaburini, atasafisha, atamuombea, anaondoka zake.
mm, ah, mm,
Mpaka leo hii ninavyosema.
mm. Ah, okay. Kwenye kutembelea kabla yake tumeona mara kwa mara akiwa anatembelea Kanumba pamoja na Jennifer kama sikosei. Na pia vipi kuhusu ukaribu wako na mamake Kanumba? Kwa vipi?
Ukaribu wangu wenyewe mpaka tunaitana washikaji.
Mm,
Kwanza mama Kanumba apendi Patrick apate kwazo lolote.
mm,
Hata alipokuwa sekondari, mimi nilikuwa nakosa kwenda kumtembelea, mama Kanumba alikuwa anaenda yeye kumtembelea.
mm,
Akiona kitu chochote kinaenda ndivyo sivyo, labda kwenye mitandao, atanipigia simu.
mm,
Mwangalie mtoto.
mm,
Hata anko wake alikuwa anafuatwa hivyo hivyo, mwangalie mtoto, msimamie mtoto, muombee mtoto.
mm,
Kwa hiyo tuna ukaribu wa namna hiyo.
mm.
Na umezungumzia jinsi ambavyo Patrick Kanumba ambavyo amekuwa akiendelea kumwenzi marehemu Steven Kanumba. Pengine kama mama hujatamani kuona pengine kwa namna moja ama nyingine Patrick anavivaa viatu vya Kanumba zaidi ambavyo anafanya hivi sasa?
Mimi naona tayari ameshaanza kuvivaa, lakini kuna mambo mengine mwenyewe anayatafutia siku maalum kuyazungumza. Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu baadaye mwenyewe atakuwepo hapa, labda atazungumza mwenyewe kwa urefu zaidi.
Na pia tunapomzungumzia Patrick, kuna kipindi anatoka Patrick alikutoka katika character ambaye akiwa mtoto, na Kanumba alikuwa anapenda sana watoto, na tuseme ndo msanii ambaye alianza kuwatumia watoto, na kweli baadhi ya watoto ambao walikuwa ndo tunakuwa kwa kipindi hicho sisi hapa tulikuwa tunapenda zile character za watoto, na ilikuwa ni ngumu sana kuona character ambazo zinatumika za watoto, ilikuwa ni ngumu sana. Hadi sasa hivi watoto hawatumiki sana kama main character. Umeona? Unafikiri labda Kanumba alifanya vile ni kwa kusudi gani hasa kwa watoto?
Kama unavyosema, alikuwa anapenda sana watoto na alifanya vile kuibua vipaji kwenye nchi za wenzetu pia, kama tunavyoona wanaibua vipaji mtu akiwa mdogo sana kuliko ni akiwa mtu mzima.
Mm,
Akiwa mtu mzima ina maana kile kipaji alikuwa nacho ila kilikuwa hakikujulikana, lakini ukikiibua tangia mdogo ina maana unazidi kumjenga katika misingi ile na anakuwa nayo, naye anajitambua kuwa mimi hichi kitu nitakiweza.
mm,
Kwa hiyo naye alikuwa kazi yake ni kuibua vipaji vya watoto wafikie malengo, na mara nyingi alikuwa anawatumia wakati wa likizo ili waendelee kusoma, na alichokuwa anawalipa kilikuwa kinatusaidia mpaka wazazi kulipa ada.
mm, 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 mm,
Kwa mara ya kwanza kati ana kutrace kumtaka kijana wako kufanya naye kazi, unakumbuka hiyo moment ilikuwaje? Yani ruhusa ilikuwaje mpaka kumpata na connection ilikuwa vipi?
Tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya filamu inaitwa White Maria.
mm. Mwaka gani huo?
Siwezi kukumbuka.
Mm,
Ilikuwa kwa Mtitu Game First Quality.
mm,
Wakahitaji mtoto, wakaletwa watoto kadhaa pale, wakawa hawakuweza vizuri.
mm,
Kauliza nani ana mtoto wa umri wa miaka kuanzia miaka 9, mimi nikasema yupo, alikuwa yuko shule Upanga. Na pale Mtitu Game ofisi zake zilikuwa mitaa ya Fire pale kama Upanga fulani hivi.
mm, mm,
Akatoka Kanumba na Maya wakamfuata shule, Walivyomuona wakasema mama huyu anatufaa na tumeshampima nguo, kwa hiyo atacheza.
Mm.
Ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake.
Mm. Na pia Jennifer, ukaribu wenu uko vipi pia?
Jennifer pamoja na mama yake tuna ukaribu sana, yani tumetoka kwenye urafiki tumeingia kwenye undugu.
Mm. Mm. Mm.
Chochote kinachofanyika nyumbani kwetu au nyumbani kwa kina Jennifer tunashirikiana vizuri sana, kiasi kwamba mpaka wao wenyewe wanasema wanadumu kwenye ukaka na dada ili waendelee kudumu, kwa sababu wakiingia kwenye mambo ya mahusiano, wakikorofishana, wakiachana, hiyo ndio imekufa, watapotea milele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaona bora wabaki kwenye undugu ili waendelee kuwepo miaka mingi zaidi. Unajua undugu hauishi, lakini mahusiano huwa yanakatika na watu wanapotea.
Yeah.
Kwa hiyo hizi taarifa za vijana wako kuwa kwenye mahusiano sio za kweli.
Ni
Hata yeye mwenyewe mkimwona mtamuuliza, kwa sababu wale sio ndugu wa kuzaliwa, hamna kipingamizi chochote, lakini wenyewe tu wameamua kuwa wawe hivyo.
okay. Yeah. Mm. Ni moment, na pia ni moment ya picha gani nyingine ambayo labda inakukumbusha vitu vingi? Ukiangalia hapa kuna kuhusu
Kuhusu nini? Kuhusu hizi picha nazoziona? Vitu vingi sana,
labda Ruge, kuna Majuto hapa.
yaani vitu vingi mno, kwa sababu kwanza nilikuwa na project, nilikuwa nakaribia kwenda kumuona Ruge, ikatokea hiyo bahati mbaya.
Mm. Mm.
Taarifa za kifo cha Ruge nimezipata nikiwa kwenye ndege natua Mwanza.
Mm.
Tulienda kwenye event ya siku ya mwanamke, ndio tunapigiwa simu Ruge amefariki.
Mm.
Nilinyong'onyea sana. Hali kadhalika Maunda ni mtoto wangu, tumefanya naye kazi nyingi.
Mm.
Bikidude mtu wa kutupa burudani, si unajua wakongwe tena, mambo ya kihalati.
Mm. Mundazolo.
Yaani Maunda nimefanya naye kazi nyingi, lakini zilikuwa za radio ama za wa hapa hapa kama mnawajua, walikuwa Msasani kule.
Mm. Mm. Mm.
Tumefanya naye na alikuwa ananiimbia, kuna nyimbo zake alikuwa ananiimbia sana kwa sababu alikuwa na sauti nzuri.
Mm. Mm. Na pia ukiingia kwenye dance kule kuna Banza Stone. Unajua wewe ni mkongwe muziki huo unauelewa vizuri.
Sana.
Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Banza Stone, na pia mtoto wake sasa hivi Stone naye anafanya vizuri kwenye tasnia, ni kama kamrithisha, lakini kwenye burudani nyingine, yani ya Bongo Flava. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Banza Stone?
Burudani alikuwa anatupatia na alikuwa akiniona popote anakuja ananisalimia.
Mm. Mm.
Tulikuwa ni watu wa kuzoeana katika staili hiyo.
Mm.
Kifo kama kifo kinatisha na kifo kinasikitisha, kwa sababu yule mwezi huu utamuona.
Mm.